Bado tunaendelea kukusanya maoni tofauti tofauti ya Watanzania juu ya dawa ya 4A9 ambapo ipo chini ya T.R Msigwa, na sisi kama timu ya 4A9 ambapo tumeamua sasa kuingia mtaani kukusanya maoni, wananchi wanasemaje, wananchi wanataka kumwambia nini T.R Msigwa juu ya dawa yake ya 4A9. Lakini hapa pembeni yangu niko na moja kati ya watu ambao nimekutana nao hapa, atakwenda kuzungumza nao na watakwenda kutoa maoni yao kuhusiana na 4A9. Mzee, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Mimi sijambo, habari ya hapa?
Hapa salama kabisa.
Ungependa kufahamu unaitwa nani?
Mimi naitwa Hussein Ali Kaisi, Ifakara, Morogoro.
Sawa, hapa Ifakara ni mwenyeji wa Ifakara au umehamia
Ni mwenyeji wa Ifakara.
na unaishi maeneo haya?
Ni Evangelistini Magengeni, maeneo haya naishi.
Na hapa upo una familia kwa ujumla au upo tu wewe mwenyewe?
Niko na familia.
Sawa, tungependa kufahamu maoni yako au unaifahamu vipi dawa ya 4A9 ambayo ipo chini ya T.R Msigwa?
Hiyo mara nyingi naisikia kwenye radio na kwenye TV hiyo dawa, lakini sijawahi kuiona hiyo dawa.
Sawa, je, nini ushauri wako kwa T.R Msigwa kwa kuisikia kwako? Unamshauri nini T.R Msigwa juu ya dawa hii ya 4A9?
Angejaribu kuja kutuletea hiyo dawa tuione katika eneo la husika ili tuweze kujua kutoa maoni yake ya inatakiwa msaada gani.
Wewe katika uzoefu wako labda kwa umri ambao uko nao, ushawahi kutumia tiba asili yoyote?
Nimetumia tiba asili nyingi sana.
Je, unaonaje utofauti kati ya tiba asili na tiba hizi za kimagharibi, tiba za kihospitali?
Naona zina tofauti.
Utofauti uko wapi sasa kati ya hizo?
Tofauti, tiba asili inatibu kwa haraka na tiba asili tiba yake ni kupunguza nini, si vitu vya ajabu ajabu kama vya maumivu ya mwili, viungo.
Sawa, timu ya 4A9 inapita mtaani kukusanya maoni ya Watanzania tofauti tofauti. Katika uzoefu wako, je, ulishawahi kuona kuna timu nyingine yoyote tofauti na ya T.R Msigwa kupita kukusanya maoni ya Watanzania kuona kwamba wanasemaje na nini wanahitaji?
Hakuna, haiwahi kutokea hiko kitu.
Kutokana na hili sasa ambalo Dr. Msigwa anafanya, kipi ambacho unachohitaji kumwambia?
Afanye atembee na dawa yenyewe ili tuijue, tuitumie, tuone, tutoe maoni ya dawa yake na uwezo gani.
Kuna baadhi ya watu nakuta wana matatizo ambao wapo nyumbani, lakini hawajachukua hatua za kwenda kufanya ufumbuzi wa matatizo yao ambayo wako nayo. Je, watu kama hao unawashauri kitu gani?
Hao watu wanatakiwa wajitokeze sehemu siku ya promotion ili waone hiyo dawa na kuweza kuitumia.
Sawa, basi mimi niseme shukrani sana.
Asante sana.
Sawa.